Kwa majina mimi naitwa Geoffrey Kalunge, mimi ni mzaliwa wa Isiolo na makao yangu naishi Mwangaza. Siku ya leo tumejitokeza hapa kuunga huu mradi wa serikali wa kupea Isiolo Township title 30,000. Na hii mpango uko na Mheshimiwa Gavana Guyo akiwa anashirikiana na serikali ya national. Na huu mradi tunaukaribisha na hatutaki uwekwe siasa na mtu yoyote. Na pia tunakashifu mazungumzo ya mzee mmoja ambaye tunamjua na tunamheshimu, anaitwa Andan Njirima, ambaye amejitokeza kupigana na gavana akimwambia kwamba amepeana ardhi yao kwa jamii ya Wameru. Sisi Wameru tuko na haki ya kuishi, na pale Mwangaza tunaishi ile ni mashamba ya babu zetu. Kama mimi nimezaliwa hapa Isiolo, babu yangu amezikwa Mwangaza. How come Mr. Njirima anasema ya kwamba alipewa ballot na County Council? Kwani County Council ilimpea shamba ya babu yangu? Namba ya pili, hakuna mtu ateresi. County Council iliteresa ikawapea ballot ambaye ni ya mashamba watu walikuwa wamekaa. Tunaomba Bwana Njirima, uko na karatasi, rudisha kwa county government ikutafutie another alternative land, kwa sababu ile ardhi ni yetu na sisi tuko pale, na gavana wetu asitishwe na mtu yeyote akiambiwa kwamba amepeana ardhi yao. Ile ardhi tunataka kusema ni yetu kuzaliwa.
Kwa majina naitwa Paul Nkunja. Mimi ni mkaaji wa Mwangaza na nashukuru gavana wetu kwa mapenzi yake makuu ameonyesha kwa watu wa Mwangaza, lakini nasikitika sana kwa mzee Njirima. Njirima, kulingana na ruling ya ile walifanyiwa hapa kotini, ilionyesha wao waliingia Isiolo 2002, lakini kulingana na sisi wakaaji wa Mwangaza ambayo tumezaliwa hapo, sisi ni wakaaji na tuko na agreement ya 1958 ambaye inasema ya kwamba hii agreement ilifanywa baina ya Njuri Ncheke na wakaaji na mzungu ambaye alikuwa gavana, na hata akarudishia shukurani, akaambia hiyo Council of Meru asante sana kwa vile waliwapea 6,000 acres ambao walikuwa wamelease for 33 years. Lakini ile kitu inatustua, huyu Njirima ni 2002 akuje aseme yeye ati ndio indigenous wa hiyo area. Hiyo ni uongo. Na hata ile kitu ingine nataka watu waelewe. Hii public participation ya 2004, 2005, ile ya balloting, watu wa Mwangaza hawakukaribishwa hapo.
Kwa majina naitwa Charity Nyaruai. Mimi ni mkaaji wa Mwangaza na mimi naishi hata Isiolo. Mimi mwanabiashara. Mimi ninaomba vile tumejitokeza, tumesikia huzuni sana. Kuna mzee mmoja alijitokeza akasema Mwangaza ni yao, na sisi Mwangaza ni wa babu zetu, na tumeishi kutoka tukiwa watoto mpaka kwa saizi, na hata tuko na watoto tumeuza tayari tukiwa pale. Naomba serikali iangalie mzee Njirima sana, sababu ile vita anataka kuleta hapa Isiolo ni ile ya Marsabit, kwa sababu yeye ametoka Marsabit. Ya pili, mzee Njirima, sisi tulikuwa tunataka kujenga Alaki, lakini kwa sababu tuliona wewe uko nyuma yake na umetusumbua kwa miaka mingi, tukaondoka kwako, tukaondoka kwake, tukaenda kwa Guyo, na ndio tunakalisa Guyo kama maziwa ikiwa kwa jiko, na hata miaka hiyo ingine 5 tutampea full na tukiwa tumemkalisha.
Sisi kama mnatuona hapa, tumeshangaa sana kwa sababu kuna mzee ambaye ako na timu yake inajiita Mwangaza Land Owners. Tunawaambia hakuna, wao sio wenye Mwangaza, sisi ndio wenye Mwangaza, na sisi tuko pale, tumezaliwa pale, ni mahali ya manyanya zetu, ni mahali mimi nimezaliwa huko, nimezaa watoto huko, wamekuwa wakubwa. Mimi nataka kuambia mzee Njirima, kwa sababu anasema Ati pale ni kwao. Mimi namwambia na nilimwambia siku ingine na ingine, pale si kwao, pale ni kwetu. Yeye alienda pale kwa barabara akauziwa ballot na shilingi 3,000. Hakuna ardhi ya 3,000. Mimi namwambia akome na awachane na vita, kwa sababu yeye ni mtu wa kutoka Marsabit. Anataka kutuletea ile vita iko pale Marsabit hapa Isiolo. Tunamwambia awachane na gavana yetu. Gavana Guyo ni gavana ambaye ni mtulivu, ni gavana ana ukabila, ni gavana anapenda kabila zote. Kwa hivyo tunaambia gavana asitishwe, asiuziwe uoga, asibabaike, tuko nyuma yake.